Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu Waislamu mnaonitazama, asalamu alaikum. Leo naendelea na somo langu ambalo nilianza. Somo letu lilikuwa linaitwa njia za kumshinda Shetani. Nikataja njia mbili za kumshinda Shetani. Njia ya kwanza nikasema maombi. Maombi ni moja ya silaha hatari ya kumshinda Shetani na malaika zake na mawakala zake na jeshi lake, waganga, wachawi, wafuga majini, Illuminati, Filimasoniki. Maombi ni moja ya njia ambayo inashinda hizo nguvu zote za kishetani. Njia ya pili nikasema neno la Mungu. Mkristo wa kweli hakikisha unasoma neno la Mungu, unasoma Biblia. Mkristo wa kweli uwe na Biblia. Mkristo wa kweli hakikisha unasoma maandiko matakatifu. Mkristo yoyote asiyesoma neno la Mungu, you are not a Christian, you just a Christian name. Wewe ni Mkristo jina tu na sio Mkristo. Kwa hiyo hizo mbili nizielezea, lakini leo nitaelezea namba tatu. Namba tatu, sadaka. Namba tatu, sadaka. Sadaka ni miongoni mwa njia ya kumshinda Shetani, na ndio maana shetani mwenyewe ana sadaka zake. Shetani mwenyewe ana sadaka zake. Mtu ambaye amefunga biashara yako, kabla hajapata nguvu ya kuifunga biashara hiyo, nguvu aliinunua kwa sadaka. Mtu aliyefunga shetani kabla hajafunga ndoa yako, ipo nguvu ya sadaka iliyotolewa katika madhabahu ya kishetani ili iwe na nguvu ya kuweza kufunga biashara, kufunga mafanikio, kufunga nyota. Mungu pia naye ni Mungu ambaye anaishi kwa nguvu ya sadaka. Ukiangalia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, walitoa sadaka kwa Mungu. Mungu akashuka akawatetea wana wa Israeli. Mungu akashuka akawapigania wana wa Israeli. Manake ipo nguvu ndani ya sadaka unayoitoa. Ipo nguvu inayotembea ndani ya sadaka unayoitoa madhabahuni, unayomtolea Mungu. Kwa hiyo sadaka ina nguvu, ni moja ya njia inayompigania Mkristo kutoka mahali fulani kwenda mahali kwingine. Mkristo yoyote usiyetoa sadaka ni ngumu kumshinda shetani. Mkristo yoyote usiyetoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu ni ngumu sana kufanikiwa, manake sadaka imebeba mafanikio yako. Sadaka imebeba ulinzi wa watoto wako. Sadaka imebeba ulinzi wa biashara yako. Kama we ni Mkristo utoi hata fungu la kumi, yaani utoi fungu la kumi, ni ngumu biashara kuinuka ama biashara kustawi ama biashara kupanuka na kuzidi. Kama we ni Mkristo, unajiita ni Mkristo, unaye kila Sunday unakwenda kanisani, utoi sadaka, utoi fungu la kumi, ni rahisi sana, ni rahisi sana adui kukuattack wewe Mkristo ambaye hutoi fungu la kumi, hutoi sadaka. Ni rahisi sana kufungua mlango wa adui juu ya watoto wako, juu ya biashara yako na juu ya mafanikio yako. Nitasoma kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha haula. Yaani nijaribu kwa sadaka na matoleo uone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Manake sadaka imebeba baraka za maisha yako. Sadaka imebeba mafanikio ya maisha yako. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili uongezeke, jifunze kumtolea Mungu. Na hiyo ni njia mojawapo ya kumshinda shetani. Magonjwa yasiwepo kwenye familia yako, magonjwa yasiwepo juu ya watoto wako, magonjwa yasiwepo juu ya mifugo yako, kwa nguvu ya sadaka unayomtolea Mungu. Hiyo ni namba moja, ambayo kwamba ni moja ya njia ambazo zinatumika kumshinda shetani katika huduma yako ama katika maisha yako ama katika familia yako.
Namba 2, kuhudhuria nyumba za ibada. Unapohudhuria nyumba ya ibada, unapohudhuria mafundisho mbalimbali, unapohudhuria kanisani, kuna nguvu ambayo inazidi kukujenga na kukuongeza. Na ndio maana unakuta washirikina wengi wanakutanaga kwenye vienge vyao, vienge vya kichawi. Waganga wana vienge vyao, wana mikutano yao, wanahudhuria kwenye mikutano yao kwa ajili ya kujiimarisha, kujichaji. Na ndivyo wewe Mkristo, jitengenezee system ya kuwa ukosi kanisani, ukosi mafundisho, ukosi kwenye nyumba ya Mungu. Hakikisha una kila siku za ibada, ratiba ya ibada ifuatilie vizuri, ratiba ya ibada ya mafundisho, manake ndiko nako kwenda kujichaji, ndiko nako kwenda kujiongezea maarifa, ndiko nako kwenda kupata mbinu na tekniki za kumshinda shetani. Mafundisho yanakujenga, na ndio maana kitabu cha Hosea kikasema, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake ukikosa maarifa wewe unaangamia. Ukikosa mafundisho matakatifu ya Mungu aliye juu, ni rahisi adui kukushinda. Adui tunamshinda kwa sababu tunayo maarifa. Adui tunamshinda kwa sababu tunazo mbinu za kumpiga. Kwa hiyo namba 4, hakikisha unahudhuria mafundisho. Hakikisha unahudhuria kanisani. Mkristo wa kweli unaenda kanisani kumtafuta Mungu, unakwenda kanisani kujifunza namna gani ya kumshinda adui. Pasipo mafundisho ni ngumu kumshinda adui. Ni sawasawa na kupigana na adui usiyemjua, lakini mafundisho yanakutengeneza kukujaza namna kumshinda adui. Asante watumishi wa Mungu. Mungu awabariki, niwatakie siku njema. Amen.